Ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Wanazuoni wa tafsir katika vitabu vyao vya tafsiri na ilmu kubwa kubwa hizi ambazo wametuandikia na wakatuachia urathi baada ya kuondoka kwao min mirathi nubuwa, wanatupa faida nne na hukumu nne muhimu. Zisikizeni kwa makini moja baada ya nyingine. Al-hukmu al-awwal, al-faida al-ula, wanasema wanazuoni fihi adab واستعمال الالفاظ التي لا تحتمل الا الحسن. Ndani ya maneno haya sisi waislamu tunafundishwa adabu nzuri, wasti'malu, na tunafundishwa vile vile adabu na mfumo system ya kutumia alfadh allati la tahtamilu illa alhusn, kutumia alfadh, lafzi ambazo hazibebi isipokuwa maana iliyo nzuri. Wa tarku alfadh alqabiha, na kuacha maneno yaliyo mabovu na lafzi zilizo mbovu. Awillati tahtamilu at-tashwish, au zile lafzi ambazo zinabeba ndani yake maana ya tashwish, au amrin la yaliq, au mambo ambayo au jambo ambalo halifai. Hili ni funzo la kwanza tunalitoa katika aya hii ambayo Subhanahu wa Ta'ala ametokea ndani ya sura al-Baqara. Maneno haya ya kielimu na tafsiri hii au funzo hili na hukumu hii zinapatikana katika vitabu mbalimbali vya tafsiri, ikiwemo tafsiri ya Sheikh Saadi rahmatullahi ta'ala alayhi na wanazuoni wengine kina Al-Qurtubi na wengineo kabla yake. Funzo la kwanza ya ikhwan, al-adab, tunafundishwa adabu nzuri. Wasti'malu al-alfadh allati la tahtamilu illa al-husn, tusitumie isipokuwa maneno ambayo hayabebi maana nyingine isipokuwa maana mazuri. Watarku al-alfadh al-qabiha, na wachana na lafzi ambayo ndani yake lafzi hizo inabeba maana mabovu, wachana nayo. Hii ni adabu ya kwanza, funzo la kwanza, hukumu ya kwanza inayotokamana na aya hii. Sikizeni kwa makini ayu al-ikhwan, muhimu sana. Halafu funzo hili na hukumu hii tuitabikishe leo katika maisha yetu sisi Waislamu. Tuangalie maisha yetu sisi, tunazo lafdhi ambazo tunazozitumia, lafdhi ambazo zinagongana na mafundisho haya, lafdhi ambazo zinakhtalifiana na hukumu hii, zinakwenda kinyume na hukumu hii. Almanahi al-lafdhiyya, yale matamshi ambayo sheria ya Kiislamu imekuja ikatuambia lafdhi hizi si nzuri. Je, sisi bado tunazitumia au la? Jawabu, naam, tunazitumia. Na lafdhi hizi nyingi ni lafdhi ambazo aidha sio zetu sisi Waislamu, zinatokamana na mila ambazo sio zetu sisi Waislamu, au ni lafdhi ambazo tumezitengeza sisi wenyewe lakini maana yake ya ndani ni maana mbovu, au lafdhi ambayo inaweza ndani yake kubeba maana isiyokuwa ya sawa. Niwape mifano michache katika lafdhi ambazo leo kati ya Waislamu imeenea kwa wingi, hasa vijana wetu wa Kiislamu hawa wanaokulia leo baada ya kwenda mashule na baada ya kusoma katika macollege na kukutana na kuamiliana na watu wengine na kutangamana na watu wengine kutoka kwenye mila zingine na ada zingine na thakafa zingine zisizokuwa za Kiislamu, athaqafat almunharifa. Leo Muislamu katika maneno ambayo ameyazoea katika kutamka kwake, akiona jambo la ajabu asema oh my God, oh my God. Tamko limeenea sana kati ya Waislamu. Hadhihi lafdha muhtamila au ghair muhtamila? Muhtamila. Kwa sababu yule aliyebuni, aliyezua tamko hili, wewe hujui alikuwa anakusudia God aina yupi. God Allah jalla jalalu au God mwingine ambaye kwake yeye pia ni God, nyinyi mnamjua ni nani. Isitoshe, oh my God iko wapi katika sheria ya Kiislamu kwamba unapoona jambo la ajabu useme oh my God? Umefundishwa nini katika sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam? Ukiona jambo la kushangaza, jambo la ajabu, usemeje? Useme subhanallah. Ukiambia useme oh my God, oh Mungu wangu. Kutoka hapo. Tamko hili likabadilishwa kidogo, sasa limekuwa oh my.
God imeondolewa. Na Waislamu wanasema vile vile oh my, asimama pale kwenye my vile vile kama wanavyosema wale watu wa mila zingine. Likaenda mbele tena zaidi, limetoka kwenye oh my God, likaenda mbele likasimama kwenye oh my, likaenda mbele tena zaidi, ukapelekwa kwa wapi? Ukapelekwa oh holy shit. Waislamu wakasema nao vile vile oh holy shit, holy shit, shit ni holy. Likaenda tena mbele zaidi, holy ikaondoka na o ikaondoka na my ikaondoka, ikabakia shit. Muislamu naye asema vile vile ah shit, apiga meza. Unajua shit inatoka wapi? Na unajua maana ya shit ni nini? Ah shit, yule bahati yake shit. Ukapelekwa kwenye matamshi mengine, unasema for God's sake. For God's sake. Umetoka wapi for God's sake? For heaven's sake. Umetoa wapi for heaven's sake? Na wengine wamekwenda mbali zaidi katika Waislamu, na hawa nyinyi baadhi yao pengine mshawaona. Watoto wa Kiislamu wa kiume na wa kike wanakaa pamoja, wakati wamekaa katika mat'am wameagizia kinywaji, hukaa hivi, wamepata vinywaji vyao vile glasi, asair, zile juices, maji au kitu chochote, halafu wanazibeba zile glasi zao kwa sababu ya kuangalia sinema na kuangalia movies na mambo yanayowafanya watu wasiokuwa Waislamu. Zile glasses zinabebwa kabla ya kunywa, wanasema cheers. Cheers. Walafu wanagongesha zile glasi kama wanavyofanya wale wasiokuwa Waislamu wanapokunywa mvinyo, wanapokunywa khamr. Asli ya cheers, ukirudi katika vitabu vya Kiingereza vinavyozungumzia maana ya cheers, nenda kafungue Encyclopedia Britannica, imeandikwa mwaka 1910. Cheers ni tamko ambalo linatokamana na ushirikina, kwa sababu ni zile damu na tembo inapomwagwa na damu inapomiminiwa vile viungu na wale watu waliouawa au wanyama waliouawa sio kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ushirikina wanamiminiwa ile, alafu anasema cheers. Ikarithiwa hayo matamshi mpaka yakafika leo katika vinywaji vyetu na matamshi mengine mengi tunayotumia. Kwa hivyo tujiulize sisi Waislamu, lafzi hizi tumezitoa wapi? Wewe unaposema oh my God umetoa wapi? Leo mpaka Muislamu achemua akiwa amekaa na watu wasiokuwa Waislamu, aona haya kusema alhamdulillah, aona haya asema excuse me, excuse me, alafu aseme alhamdulillah tena kwa moyo, aseme wazi wazi, sababu aona haya. Musiba fi din. Kwa hivyo haya yote yanaingia katika haya, hii ni tamko la kwanza, na itakuja tena kule mbele itashikana nayo katika tamko la, katika faida ya tatu au katika hukumu ya tatu. Kwa hivyo hukumu ya kwanza, faida ya kwanza, al-adabu واستعمال الالفاظ التي لا تحتمل الا الحسن وترك الالفاظ القبيحه, na kuacha lafzi ambazo ni mbovu au zile lafzi ambazo tahtamilu at-tashwish, lafzi ambazo zinabeba tashwish ndani yake au maana ambayo ghairu laiq kama wanavyosema wanazuoni kina As-Sa'di na wengineo.